Halo, yaani leo nimekaa nimetathmini juu ya kitu ambacho kinatufanya binadamu asilimia kubwa tushindwe kufika pale ambapo penye tumelenga kufika, au tukose watu wa maana katika maisha yetu. Ni hiki hapa. Kabla tujaendelea kujua ni kitu gani hicho ambacho kinatusababisha tusiwe na watu wa maana kwenye maisha yetu au tusifike mbali, kwanza nisaidie kulike na kucomment na kushare na kusubscribe katika chaneli yangu inayopatikana YouTube kwa jina la Anko Dony. Karibu sana. Tuanze sasa. Nimekaa chini, nimeangalia, nimeingia katika hali ya uchunguzi kutafuta kujua kwa nini binadamu tunakuwa ni watu ambao tunashindwa kufanikiwa. Kumbe sometime ni roho mbaya. Maana kuna watu walijaliwa kuwa na roho mbaya kupita maelezo. Kuna mtu akiona umeamka asubuhi, umekula chakula, umeshiba wewe pamoja na familia yako, yeye anateseka. Alafu anasahau kwamba hata wewe hicho chakula umekipata kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtu huyo mwenye kukuonea roho mbaya anasahau kwamba pale unavokula na kushiba, iko siku utamsaidia kazi, na hata kama si yeye utakuja kumsaidia ndugu yake. Mtu anakuona umefungua genge, anaanza kwenda kwa mganga ili ushindwe, genge lako lisiende mbele. Anasahau kwamba wewe ndo umeweka genge pale, wewe ndo unayemsaidia pale mpaka anapata nyanya za kwenda kupika, lakini yale yote anayasahau. Sikiliza nikuelekeze kitu ndugu yangu. Nachokijua wewe hauna roho mbaya, ila mwenye roho mbaya ni yule aliyeko pembeni yako. Na hata yule aliyeko pembeni yako si kwamba ana roho mbaya kwako, ana roho mbaya kwa mtu mwingine tena. Ila naomba mimi na wewe tupaze sauti, tuwaelimishe watu kwamba roho mbaya haijengi, inabomoa. Unavonifilisi mimi kwenye duka langu kwa sababu ya roho mbaya yako, usifikiri kwamba umenifilisi mimi, ila umenifilisi mimi, umemfilisi ndugu yako, umemfilisi rafiki yako, umemfilisi na mtoto wako ambaye atakuja kuzaliwa hapo baadaye. Kwa sababu mimi nikifilisika wakati mimi ndo nilikuwa tegemezi kwenye lile duka, je, mimi lile duka likija kufilisika, wewe utaenda kununua vitu wapi? Unamnunia mtu kwa sababu ya roho mbaya zako, alafu kesho unaenda kuomba kazi, alafu yule mtu uliyemnunia ndo meneja mkuu au ndo mhusika mkuu wa kwenye ile ofisi ambako unaenda kuomba kazi, na yule mtu anajua kwamba unamchukia kwa sababu ya roho mbaya zako. Swali linakuja, je, ile kazi utapewa ama utanyimwa? Maneno haya unaweza ukayasikiliza ukayadharau kwa sababu haujayaelewa. Lakini kwa nini hujayaelewa? Kwa sababu hauko tayari kuyaelewa. Lakini ungekuwa tayari kuyaelewa, ungeelewa. Na kama umeelewa, tayari uko tayari kuelewa. Kama ulishawahi kufanyiwa roho mbaya, utaelewa. Ila kama hujawahi kufanyiwa roho mbaya, huwezi kuelewa. Tukizungumzia kuhusu roho mbaya, tunamaanisha vitu vingi sana. Mfano, unakuta mtu anatengeneza muda wake mwingi Kama mimi hivi, anatengeneza video yake, anasema mimi hapa hii video natamani mwenzangu ajifunze kitu, na wewe bila aibu ile video unaisikiliza na unaiangalia kabisa. Ukiona uko bizo unaweka kwenye foni unasikiliza, na ukishaisikiliza yani unaona kwamba kubonyeza kale karama kakopa tu kopa pap, yani umelike kale kakopa tu pap, yeye unaona kama umemfungulia mbingu, lakini kumbe ni sehemu moja tu ya kuonesha ushirikiano kwamba tuko pamoja, unachokifanya na kielewa. Unakuta mtu anaamka asubuhi, anaenda kazini, anarudi jioni, anajimeki, ananunua kifaranga. Wewe kile kifaranga ukisikia watu anauza sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, unanunua ili uweze uende ukaue kale kafaranga. Hivi kweli hii dunia tunaipeleka wapi? Halafu na unafiki wetu, eti kila ikifika Jumapili eti tunaenda kwa Mwenyezi Mungu, eti tunasali. Sasa tunasali nini na unafiki huu? Ni bora sasa makanisa yasifunguliwe. Kama mnaona kwamba roho mbaya ndio sehemu moja ya maisha, makanisa yasifunguliwe ili tukae nyumbani tunafundishana roho mbaya. Maana kuna watu wamebobea roho mbaya kana kwamba walienda kusoma wakapewa cheo cha kuwa na roho mbaya. Unakuta eti kama mama ka watu kanalia, oh, mimi maisha yangu ni magumu, napoenda kuomba kazi sipati. Kumbe kana roho mbaya, kaisha kumfanyia mtu roho mbaya na akakanenea maneno magumu, na yale maneno yamekapata. Ndio maana kalivyoenda kuomba kazi kamekosa kwa sababu ya roho mbaya. Sasa najua kuna wengine haya maneno yamewachoma na yanazidi kuwachoma, lakini taarifa ni kwamba mimi sitonyamaza. Nitakapoona kuna kosa nitaendelea kukosoa. Kama utanielewa, asante, nielewe tu. Kama hautonielewa, endelea kunifuatilia. Kila mafundisho ambayo natoa, iko siku utanielewa. Ila kiufupi ni kwamba na wewe kama uko kwenye grupu la wenye roho mbaya, acha roho mbaya, haijengi, inabomoa, inaharibu, inakufanya ushindwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila utabakia pale pale, kwa sababu kupitia roho mbaya yako utakosa watu wa kukupa maarifa ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili utaishia kupata watu wenye kukucheka na kukung'onga na kukuonesha uko sahihi, kumbe hauko sahihi.